Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninataka nichukue nafasi hii nikapate kuwasalimu nyote ambao mnanisikiza. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa vile ambavyo mmekuwa mkinisikiza na pia kwa vile ambavyo mmekuwa mkisubscribe maujumbe yangu ambayo nilikuambia ya kwamba ukitaka kubarikiwa na yale maujumbe yote ambayo huwa ninahubiri kila siku na pia yale mahubiri ambayo huwa yanahubiriwa Jumapili, unaweza enda kwa YouTube usearch CFF Wiyumiririe Church Official, usubscribe hapo na Bwana atakubariki sana. Siku ya leo ninataka kuongea juu ya kujiweka katika njia mbaya. Nimekuwa nikikwambia ya kwamba dunia hii njia ni mbili peke yake. Kuna njia nzuri na kuna njia mbaya. Na vile huwa mnaona tukihubiri na wengine ambao wamesomea pengine counseling, wakiwa counsel watu, na wengine ambao wako na hekima ambao wanawaongelesha watu, huwa wanaongelesha watu ili wasifanye mistake ya kuchagua njia mbaya. Maana ukichagua njia mbaya utamalizia kusema ya kwamba I wish I knew. Maisha yako yote yataharibika. Na njia yote mbaya inakuaga na mambo ya kuvutia hapa mwanzoni, lakini inamalizia vibaya, inamalizia na machozi. Unakuta inamalizia na regret nyingi, kwa sababu ni njia mbaya. Na kuna watu ambao licha ya wahubiri wengi ambao wako kwenye hii nchi ya Kenya na nje ya Kenya wamejiweka kwenye njia mbaya na hawataki kutoka kwenye hiyo njia mbaya ambayo wamejiweka. Na wale watu ambao wamejiweka kwenye njia mbaya ni watu waovu, ni watu ambao hawana kumuogopa Mungu ndani yao. Bible inasema in the book of Psalms chapter 36 and verses 1, Bible inasema kuasi kwake yule muovu hunena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Kwa hivyo wale watu ambao wamejiweka kwenye njia mbaya ni wale watu ambao huwa wanaasi na huwa wanaambia kila mtu na matendo yao huwa yanaambia kila mtu ya kwamba hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Hana hofu ya Mungu, hana ile hali ya kumwogopa Mungu, ni mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inasema mstari wa 3, maneno ya kinywa chake ni uovu na hila. Ukijiweka kwenye njia mbaya, lazima ujikute ya kwamba unaongea vibaya. Lazima ujikute ya kwamba hauna break ya kuongea. Hakuna jambo ambalo haliwezi likatoka kwenye kinywa chako, maana umejiweka kwenye njia mbaya. Bible inasema ya kwamba ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Kwa hivyo mtu ambaye huwa anatenda mema, Biblia imetuambia hapa ya kwamba ni mtu ambaye ako na akili. Lakini ukiona mtu amejiweka kwenye njia mbaya, Huyo mtu ameacha kuwa na akili, nĩagĩte rĩu kũhũthĩra hakiri, nĩagĩte rĩu kũhũthĩra mũtwe. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba mstari huo huo wa tatu, Biblia inasema ya kwamba ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Unaweza kuta mtu ambaye ako na akili lakini akutane tu na mtu ambaye amechagua njia mbaya, huyo mtu aache kuwa na akili. Ninataka nikwambie kwamba unaweza kuwa mtu ambaye ako na akili, lakini ufike mahali uache kuwa na akili. Sasa mũndũ no akorwo na hakiri njega, no akinye handũ rĩu age gũkorwo na hakiri. Hakiri mũndũ no ate akili, mtu anaweza poteza awe mpumbavu, na ndio neno linasema ya kwamba ameacha kuwa na akili na kutenda mema, nĩ atigĩte gũkorwo na hakiri ekage maũndũ mega, nĩ atigĩte gũkorwo na wĩcirio, nĩ atigĩte kũhũthĩra kĩongo gĩake, nĩ atigĩte kũhũthĩra meciria make ekage maũndũ mega. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie kwamba kama vile ambavyo nilikwambia siku ingine, siku ya juzi nilikwambia, sio vizuri ukubali mtu akubebee akili zako. Sio vizuri ukubali mtu akubrainwash. Uwe ni mtu ambaye alikuwa anatumia akili, ulikuwa mtu mzuri ambaye alikuwa unatumia akili zako, unatenda mema, ufike mahali uache kuwa sasa na akili, kama vile ambavyo neno linasema. Wewe unanisikiza ukiwa high school, usifike na mahali uache kuwa na akili. Wewe unanisikiza ukiwa campus, ukiwa university, usifike mahali uache kuwa na akili. Wewe unanisikiza, wewe mama na wewe mzee na wewe mwanayuthi, usifike mahali uache kuwa na akili, ufuate watu ovyo ovyo, wage gwĩciria, wage kuhũthĩra kĩongo gĩaku. Usifike mahali hapo ambapo Bible inasema in Psalms chapter 36 and verses 3 ya kwamba ameacha kuwa na akili na kutenda mema. Kwa hivyo mtu kufika mahali aache kuwa na akili ni wakati umekubali kubadilishwa na anybody. Ikifika ni hali ya kubadilishwa, haufai kukubali kubadilishwa na mtu yeyote. Biblia inasema mstari wa 4, huwaza maovu kitandani pake, hujiweka katika njia mbaya, ubaya haushukii. Bible inaendelea kusema ya kwamba mtu ambaye amejiweka kwenye njia mbaya huwaza maovu kitandani mwake. Akoma ũguo kĩongo gĩake kĩiyũrĩte maũndũ matarĩ mega, nginya arĩ ũrĩrĩ ũguo kĩongo gĩake gĩkoragwo gĩkĩhũra o maũndũ matarĩ mega. Huwaza maovu kitandani mwake. Watu ambao wamejiweka kwenye njia nzuri, unajua hata wakiwa kwenye kitandani mwao, vitandani mwao, aidha wanasoma neno huko au wanasikiliza mahubiri ya watu ambao wamebarikiwa na Mungu. Maana wamejiweka kwenye njia nzuri. Lakini ukijiweka kwenye njia mbaya, huyo mtu huwaza maovu akiwa kitandani mwake. Unakuta ya kwamba akiwa kitandani mwake hata ni picha mbaya za pornography huwa anaona, huwa anatazama, maana amejiweka kwenye njia mbaya. Kuna vipindi mbaya ambazo huwa ana watch akiwa kitandani mwake. Unakuta ya kwamba analala saa 8 za usiku, na si kuomba anaomba, na si kusoma anasoma. Analala saa 8 za usiku na ni mambo mabaya anatazama.
Ni vitu baya anatazama, huwaza maovu akiwa kitandani mwake, hujiweka katika njia baya. Na hapo ndipo kichwa cha ujumbe wa siku ya leo kimetoka, kujiweka katika njia baya, kujiweka katika njia baya. Ubaya haushukii. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikwambia kwamba ukijiweka katika njia baya, mimi nilikwambia siku ingine na nikakusomea in the book of Proverbs chapter 1 and verses 31 ya kwamba mtu ile njia ambayo atajiweka ni lazima atakula matunda ya hiyo njia. Njia baya au njia nzuri inakuaga na matunda. Unaona sasa njia mimi ambayo nimejiweka iko na matunda, na kuna matunda ninakula kwa sababu ya ile njia ambayo nilijiweka. Kwa sababu ya ile njia ambayo nilichagua, kuna matunda ninakula. Ukijiweka kwenye njia ya kusoma sana, kuna matunda utakula kwa sababu ya hiyo njia ambayo umejiweka. Kwa hivyo Proverb 131 Bible inasema, kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao. Nikwambie ya kwamba hakuna njia ambayo haina matunda, haina matunda. Na matunda ya njia huwa yanaonekana, hayaonekani mwanzo mwanzo wa njia, lakini pale mwisho wa njia ambayo umechagua, hapo ndipo matunda inakuaga. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza chagua njia uone kana kwamba ni nzuri sana, lakini pale mwisho utakapokuwa ukimalizia pale mwisho, ndio utaanza kukula matunda ya ile njia ambayo ulichagua. Ndio utaanza kukula matunda ya ile njia ambayo ulijiweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu huwa wanajiweka kwenye njia mbaya, na sio vizuri kujiweka kwenye njia mbaya, hata ikiwa nzuri sana hapa mwanzoni, hata kama imerebeka hapa mwanzoni, hata kama iko na maua, hata kama iko na mastarehe, hata kama iko na raha, usijiweke kwenye njia mbaya, maana mwishoni utalia. Bwana Yesu asifiwe. Bible yugaga atĩ kwĩ njĩra mũndũ onaga tarĩ yo njega, no mũico wayo, gĩturi kĩayo nĩ mĩirigo ya kũingĩra kwa ngoma. Gĩturi kĩayo nĩ mĩirigo ya kũingĩra gĩkuũ-inĩ. Kwa hivyo mwishowe inamalizia wapi? Kwa kifo. Mwishowe inamalizia vibaya, utamalizia pabaya. Utamalizia pabaya. Kwa hivyo kuna watu ambao wamejiweka kwenye njia mbaya, wamechagua njia mbaya na wamejiweka kwenye njia mbaya. Na hao watu ambao wamechagua njia mbaya na wamejiweka kwenye njia mbaya, wengine watataka wakubebe. Wakubebe wakuelekeze kwenye njia ile njia ambayo wamechagua. Wengine watataka wakuvute, wengine watataka wakushike mkono, wakushagulie njia. Rose Muhando akaimba akasema ya kwamba marafiki wakinibeba watanipeleka pabaya. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaweza wakakubeba wakupeleke pabaya. Usikubali. Kama mtu anataka kukushagulia njia, kwanza angalia ni njia gani amechagua. Bwana Yesu asifiwe. Kuchaguliwa njia au kuonyeshwa njia sio vibaya, lakini ni vizuri kuangalia ni nani anakuchagulia njia. Unajua hata mimi watoto wangu huwa ninawachagulia njia, na watu ambao wamenisikia wakati mwingine huwa ninawachagulia njia.
Lakini ni vizuri uangalie ni nani huyo anakushagulia njia, ni nani huyo anakushauri, anakwambia ya kwamba njia ni hii, pitia hii, hii ndiyo njia, na ukipitia hii njia hautasema "I wish I knew." Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anaweza kukushagulia njia na mwishowe usilie, lakini kuna watu wengine ambao wanaweza kukushagulia njia hapa duniani uteseke milele, uumie milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ayubu kuna mahali ambapo aliongea. Ayubu alikuwa mtu mzuri na mtu ambaye hata Mungu alikuwa anashuhudia juu yake ya kwamba ni mtu mzuri. Alikuwa mtu mzuri, na kama mtu mzuri na kama mtu ambaye alikuwa amemsha Mungu wakati ambao alikuwa kabla hajajaribiwa, kuna watu walikuwa wanamzunguka, kuna marafiki ambao walikuwa wanamzunguka, kuna watu wengi ambao walikuwa wanamzunguka, na Bible inasema ya kwamba in the book of Job chapter 29 and verses 25, Ayubu anasema ya kwamba niliwashagulia njia nikakaa kama mkuu wao. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wamemzunguka Ayubu, Ayubu anasema in the book of Job chapter 29 and verses 25, anasema ya kwamba niliwashagulia njia nikakaa kama mkuu wao, nĩ niĩ ndamathuragĩra njĩra ĩrĩa mekũgera. Kwa hivyo kila mtu atataka akuchagulie njia ambayo utapitia, na nimesema ya kwamba kuchaguliwa njia sio vibaya, sio vibaya mtu akikuchagulia njia, sio vibaya mtu kukuambia ya kwamba njia ni hii, maana hata kwenye maisha ya kawaida huwa tunaulizia njia, na kuulizia njia huwa tunasema ya kwamba sio kuwa mjinga. Kũũria njĩra ti gũkĩga, nĩguo Gĩkũyũ augaga atĩ kũũria njĩra ti gũkĩga. No ti andũ othe mangĩkwĩrĩra njĩra, ti andũ othe mangĩkwĩrĩra njĩra. Kwĩ andũ mangĩkwĩrĩra njĩra magũte biũ, kwĩ andũ mangĩkwĩrĩra njĩra makwĩrĩre njĩra ĩrĩa ũgũthira, ĩrĩa ũkũrĩo nĩ nyamũ, ĩrĩa ĩgũkumĩrĩria gĩthaka, ĩrĩa ĩgũkumĩrĩria mũtitũ wĩ nyamũ. Ũguo ti andũ othe mangĩgũthurĩra njĩra, ti andũ othe ũbatiĩ gwĩtĩkĩra magũthurĩre njĩra. Acio marageria gũgũthurĩra tũcĩra twa bangi, regana nao, tiga kũreka magũthurĩre njĩra. Akorwo maragũthurĩra tũcĩra twa bangi, tũcĩra twa njĩra cia kũrebia, njohi cia kũrebia, tũcĩra twa ndawa cia kũrebia, tũcĩra twa tũcohi, tũcĩra twa gũthakarata, tiga kũreka magũthurĩre njĩra. Acio matiũĩ njĩra, acio marenda mũtũrĩre waku ũharagane tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Acio maragũthurĩra tũcĩra twa gũthiĩ disco, tũcĩra twa gũthiĩ mĩgithi, regana nao. Acio maragũthurĩra tũcĩra twa gũkwĩra ndũgathiĩ kanitha, regana nao. Acio marageria gũgũthurĩra tũcĩra tũtarĩ twega, regana nao, regana nao. Acio marageria gũgũthurĩra tũcĩra tũtarĩ twega. Usikubali mtu yeyote akuchagulie njia. Kwa hivyo Ayubu anasema verse 25, anasema ya kwamba in the book of Job chapter 29 and verses 25, niliwachagulia njia nikakaa kama mkubwa wao, nalikaa kama mfalme katika jeshi la askari, mfano wa wafarijie hao waombolezao. Na wale Ayubu alichagulia njia, na kuambia ya kwamba hawakupotea. Sasa wewe ukinichagulia njia nitapotea?
Ingĩhotha moko-inĩ maku ũnjagũrĩre njĩra rĩ, nĩngarĩra thutha-inĩ ndagera njĩra ĩyo wanjagũrĩra. Ingĩhotha moko-inĩ maku ũnjagũrĩre njĩra rĩ, njĩra ĩyo ĩngĩnyumĩrĩria kũ? Ingĩhotha moko-inĩ maku ũnjagũrĩre njĩra rĩ, no ngue ikuũ cia tene, mũtũrĩre wakwa no ũharagane. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambia kwamba usikubali kila mtu akuchagulie njia. Bwana akubariki sana. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga wa kanisa la CFF hapa Wiyumiririe, na kama vile huwa ninakwambia, nimewakaribisha nyote hapa Wiyumiririe, tusome pamoja, tubarikiwe pamoja, na Bwana atawabariki. God bless you, God bless you so much.